Umepotea njia eh? Na umejua yeye kama niko hapa, nani mlikwambia?
Nilikuwa kwako ule voisin yako njo niambia kama uko hapa. Christian, ndizi ikala tuongee.
Uikale wapi? Uikale wapi? Kule hakuna nafasi za kuikala. Uende ikala na mwenzako, siko mwenzako unajua. Uikale uikale.
Christian, kia kulomba pardon. Miaka nikukosea sana. Absence yako maisha yangu vraiment siwezi. Njo bwanangu, mimi nakupenda sana, nikia kulomba pardon, nihurumie vraiment. Nihurumie Chris.
Unaona kama hawezi kosa mapepo. Wei, wei, wei. Umesahau? Uko mwanamke mubaya kushinda banamke bote wabaya wa kwa hii dunia. Nini yenye sikukufanyia ya mzuri? Mlilala njala kwenu nilibasaidia, nilikulipia masomo, nilikuuzia ngome, ulinifanyia, ulinirudishia nini? Apart kwenda kulala na wanaume wengine, kupendana na wanaume wengine. Eh? Mimi nakuchukia unajua. Nilikusaidia wewe ava tujuane. Ulikuwa unafanana sana nyoka ya migomba wewe. Mimi nikakusaidia nikakutengeneza hivi.
Pardon Chris.
Iko ya kwanza na ya mwisho.
Je t'aime Chris.
Mimi naona ile sura. Ninakuchukia unajua.
Je t'aime Chris.
Toka pale. Ushapita vitu gani? Nyonyoko, nyonyoko, nyonyoko. Unisa Mnacheza masenario hii moya hezi ni bana. Hii scenario unacheza pale ya kujizimilisha. Una ukiona mbanda kutupa mwa ile piscine. Mtu anazimia bana mtupa maya anasikia bien. Nadia, acha blague, acha blague Nadia. Acha hii. Gérard. Gérard.
Samson, mimi nisha regrete sana comportement ya Mère Boss mwa kazi. Mère Boss anatukosesha amani sana tena sana. Na hatukuanza hivi naye. Me comportement zake manake maraba mnachukia. Iko natukosesha amani mwa hii kazi. Niko wa zamani sana mwa hii restaurant. Na leo hii iko najipermettre kufika mkazi 6h mpaka 21h, 21h30. Isitoshe kwenye anatuwia tena sana. Na kilia kikuya anakupatia mapurbware pembeni, ufanye hivi utakusaidia kunyumba. Akibuona tu ase tuongeze kwa mafakti. Na sasa nitafunga mlango maki ipo atukoseshe amani mpaka tusikie tumesirika sana. Nisibadanganye kazi na nichokesha. Mimi natavi ache nikale basi kunyumba. Basi niko vitu gani?
Masumbe, Masumbe. We amfashiri wa bosi.
Aha.
Unaweza jila mate vile. Ah, papa. Mimi niliwaza hii situation shie tu jo inaweza gusa. Ha? Au ukataka utuchimbe njo ufikishe raporo kwa bosi. Papa, nilishakujua.
Peti. Mie unatani kamata ae.
Papa.
Mwai yaje yangu tu mie gisi niko na gisi unanijua. Kama mimi naendaka kufanya kila kitu msoko. Mère bosi anakuwa kalisha wai, anauliza mabei zote. Ndio maana kila kitu anakuwa kalisha fuatilia. Unasikia? Na tije ya alimeti. Mère bosi anajua bei inauza ngapi msoko. Unasikia?
Munajua nini sikia kwa niwaambie. Depuis hii situation yetu tuko tunatraverse ilianzaka, vitu visharibika fasi yote. Eske munajua kama mère bose na bwanake biko mafuyo hizi siku mufoyer yabo juu ya hii restaurant?
Unisikilie maneno.
Ai.
Si ngine maneno hii. Eh? Aijo wewe unajua maneno ya mfaya ya watu.
Aha.
Sikia, sunajua mie niko rafiki yake na petit frère yake na bosi, na hicho maana niletea kata mwa hii kazi.
Ndi.
Jana tulikuwa niko eglise na njo akaniambia njoo anifikicha yake hata kitu mwabo. Vyote hivi napitikana kule kwa bwana viniambiaka. Njo dossier ile.
Sasa na msishangale, hii restaurant hii ishakuwa na madeni ya mingi sana ya taxi za leta.
Ushangale.
Msikishangala siku moja mnafika hapa mnakuta kifuli kumulango.
Ambo.
Vitu gani mko ashishote pale mnashindwa fanya kazi? Banaume wazima mnashindwa fanya kazi, mnaanza tu ongeongea. Avant niwaangaje hapa niliwaambiaka bupeto ndo sipendaki. Ndio maana niliangashaka banaume mshaanza fanya marenyo za hivi. Mnazania bakile watakuwa naingia wakiona muhimu ma comportement zenu kwa hivi. Ha, hamsikia hata haya. Kila mtu hana poste yake huko. Msha tu jirenire fasi moya kuongeongea vya bila maana. Kila mtu afanye kazi yake di. Pita. Masura zabo vile wanaume wazima wanataka haya. Iko ya kwanza na ya mwisho.
Sophie,
Oui.
quand je t'avais appelé, nilikuwa siwazi kama utaitika invitation yangu kufika kwangu kunyumba. Mais ça me montre combien de fois tu es une belle fille, en plus respectable. Mwenye una respectaka parole yako. Franchement, ça me fait un plaisir. Na unajua, hii buyana yako yote yenye uko nayo ina mérite soin bien, au sio? Na mi naona nishakupenda sana, na mi naweza penda que tukushe ensemble avec toi.
Pardon? Haiwezi wezekana. Njoo ya mara kwanza mnafika mnakia kula. Tutakushia tu. Mimi niliwaza mnakia kwanza tunaongea, tunaona tunapanga kila kitu.
Sophie, je sikupenda nikupitishe de gauche à droite. Je vais être direct avec toi. Tu vois? Kama ni makuta, angalia pale. Ni ka simple 1000 $, 10 billets. Tu vois? Et en voyant ton père, mi naona akasikia kama ulikatala ile kitu. Samota anaweza kusema tena huku mtoto yake. Anaweza kukataa. Kale ni kamwanzo pour le ni mwanzo ya maisha kubengine. Unasikia Sophie? Donc tu as les choix. Sipendi nikupeleke de gauche à droite, twende huku na huku na huku. Maisha yako mimi naweza ibadilisha. Choix ni kwako tu. En plus, tu es une grande personne.
Bon, pardon.
Oui.
Unaweza nisaidia tu na une minute. Juu nasikia telefoni yangu inasone.
Ok, j'espère que haunikimbie quand même.
Siwezi kimbia.
Ça va. Prends ton temps alors.
Merci.
Eski vyoko naniambia ni vya kweli? Wala uko unanidanganya, uko unapenda tu nicheze akili.
Basi niko na intérêt gani ya kudanganya? Niko na intérêt gani ya kudanganya sheria? Wewe peke njoo mwenye unanitia moyo. Unaona unanitia mo sasa. Eske tulisikilizana mimi na wewe vya hivi?
Sikia sasa gisi unakuwa panike. Mtu wa kwake vile. Ah, sikia nikwambie. We fanya hivi. Zile franga zenye ana iko na kupropose. We kamata hazo, me unihurumie sana bibi yangu. Chakula ya batoto sipatie imbwa. Nihurumie ile franga uikamate, me usifanye naye kitu.
Hakuna mwae juu iko unanichunga saa yote iko mnyumba. Sasa mimi nifanye aye.
Hapana, wewe ndio uko na akili kumshinda, wewe ndio uko na mjere.
Wewe ndio unaniletea hivi vyote juu ya tamaa yako. Wewe ndio unaniletea hivi vyote.
Okay, nipatie basi adresse kwenye huko, unipatie kwa telefone. Mimi ndakuya da quelques minutes. Mimi nakukutana pale. Mais unisaidie. Usifanye naye kitu. Mais umujere tu. Rushe banaume tunalobanaka tu kitu tu kia bure. Unisaidie sana.
Okay, sawa basi ngoja nikutumia si adresse ya telefone.
Okay, merci, mimi nakuya.
Masumbuko nakimbilia vivi nonaya ifo tufanye makonti wiki wakati ya pause.
Mimi napata appel ya urgence kunyumba, bananiita kama kuko kitu kinajitokeza. Alors mimi na calculer gisi pozi ya yaisha, nikimbie, kisha nirudie tuendeleshe manani macalcul madame.
Masumbe nisha kuelewa me saa hii kwenda ni ngufu kidogo juu ifo tumalize makonti zote tuvimalize. Niko na deni ya banki, niko na deni ya mataxi, so napenda wanifungie mlango kesho. Maintenant pas des excuses. Si tu veux garder ton poste, tu restes.
Bonjour Nadia.
Bonjour, docteur.
Nous venons de terminer avec les examens. Et tout semble être parfait. Nadia, niambie kweli. Qu'est-ce qui ne va pas au juste?
En vérité, docteur, quand nimefanya hivi, c'est parce que j'aime Chris. Alikuwa shanikatala, anikata mbia hanipendi tena. Alors j'ai été obligée de faire semblant de m'évanouir, juste pour qu'il reste à mes côtés. S'il vous plaît, docteur, niambie makuta ngapi nikupatie. Usiambie Chris kanifa semblant. Mimi najua ke Chris anga ananipenda. Na mimi nampenda sana.
Nadia, tu sais que mentir n'est pas une bonne chose. Surtout mon métier niko ndani. Mimi na yo niko mwanamke mwenzako. Je te comprends. Et je vois que tu es amoureuse. Mais kitu moi tu ndezi kushauria. Peu importe. J'ai dit, peu importe façon unapenda Chris. On ne construit pas l'amour dans le mensonge. Ile kwanza uitie mkichwa. Pumzika, mimi ndeta Chris akikuona. Okay?
Merci, docteur.
Ça va.
Hey. Ça va? Bon, Sophie, nishashindwa vumilia mipeki kule. Et j'ai tellement envie de toi.
Right? Unaanza jisikiaje?
Qu'est-ce qui s'est passé, Chris? Je me sens très mal. Na bilifika juu nilikuwa hapa.
Bon, en fait, haiko ya grave. Tulikuwa tunadiscuter kidogo vitu moja wenye hakuwa grave. Bon, du coup ukaanguka. Bon, sikujua kama ilikuwa ni jua nini. Bon, peut-être unajua unaweza niambia kama ni nini ilitokea juu kwa vile.
Et ça fait combien de temps niko hapa?
Bon, je pense ça fait 12 heures du temps.
Chris, mi sijisikie mzuri. Nasikia sa vile kizunguzungu. Unasi maji nikunywe, nasikia sa vile mimi natatapika.
Sawa. Bon, acha nikuletee mai na niprofite kukuuzia mafruits pale nje. Bon, mimi nakuya.
Okay, Chris.
Sawa, chérie, itakuwa sawa sana. Okay?
Allô? Allô? Papa. Karibu.
Asante sana.
Ndio. Na j'espère ni kwa bado sia kupatia adresse hapa kwangu.
Fia wangu aliniambia kama iko hapa. Akasema nikitoka mkazi nikimpitua hapa tena iko nyumba.
Ah, ok. D'accord, je vois. Vraiment, karibu sana papa.
Vraiment, c'est un plaisir pour moi. Na uko na fiwa mzuri sana papa. Sinon iko hapa kabisa. Okay. Ili.